Lakini utii wa sheria una nafasi kubwa katika kuhakikisha uhuru wa kila mtu unaheshimiwa, mtu kumheshimu mtu mwingine au serikali kumheshimu mtu. Na hapa nataka nizungumzie kidogo aliloniomba mwanangu mwenyekiti wa TCD kwamba yule mwenzetu msamehe basi aje awe na sisi. Tunasema demokrasia ni kuheshimu sheria. Unapoheshimu sheria ndipo demokrasia inapokuwa, lakini pia ndipo inapoleta heshima. Heshima ya mtu inakuja kwa kuheshimu sheria za nchi. Unapovunja sheria za nchi, heshima yako haitaheshimiwa, serikali haitakuheshimu. Lakini lazima ujue kwamba unapotumia uhuru wako, mwisho wa uhuru wako inaanza heshima ya mtu mwingine. Kwa hiyo vyote hivyo lazima tuvipime ili tunapofanya shughuli zetu tuende nazo hivyo. Isingekuwa uvunjifu wa sheria leo isingemlazimu kuomba hapa kwamba yule mwenzetu mwachie na hivi na hivi. Lakini unapovunja sheria unajivunjia heshima na serikali inashindwa kukuheshimu. Naomba tufanye kazi kwa kuheshimu sheria. Waswahili wanasema mtaka nyingi na saba hufanya nini? Ingawa kusameheana nako kupo. Kusameheana napo. Sasa ili kuifanya demokrasia inawiri, lazima tuende na matakwa ya sheria. Na sisi ndo watumizi wa sheria. Sheria inapotukwaza vikao vya aina hii, tunasema sheria 1, 2, 3 zinatukwaza. Tunahisi ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Serikali ipo, itasikia, itachukua na sisi tutakuja kupima kwetu. Lakini kama sheria tunazikubali, zinapitishwa na bunge, wananchi wanazikubali, lazima tufate sheria.